One hour. Mtu yoyote mwenye anataka Raila Amolo Odinga asimame president 2027, o eni simamishe mtoto yako ama baba yako. O, Raila usisimame, baba usisimame. Ukisimama Ruto bado atakuiba. Kwani Raila alitengeneza poison peke yake? Baba Raila Amolo Odinga, hata sisi tunataka siku moja tukivote hata tucheke. Alisema tunadanganywa ati Raila Amolo Odinga asimame. Wapi? Watu wa Mount Kenya, sisi sio wajinga. Wa Kenya sisi sio wajinga. Ati sasa hivi mnajua ati mwenye anaweza toa William Samoei Ruto ni Raila Amolo Odinga. Ati yuko Kenya. Na Raila ukiruka Ruto unasimama kura yako na Ida. Hatuwezi kuona jinga kama hiyo. Watu wa Mount Kenya, muzanye pesa yote mupe Raila Amolo Odinga, ni sawa. Raila, pesa chukua, simama kuwa namba 2. Na atakuwa next 2027 atakuwa kwa serikali. Nani amefaidika? Si ni Raila. So tunasema hivi, Raila Amolo Odinga, ground ni mbaya, watu wataki Ruto na wao tu ndio walipigia William Ruto kura. Sisi hatukupigia Ruto kura juu tulijua baya yake, tulijua sumu yake. Na leo nimeona William Samoei Ruto ameingia kwa kanisa akatoa 20 million na akapledge 100 million William Samoei Ruto. Na mimi kama Omosh 1 hour, oh, sijui ukweli ya Ruto na uongo ya Ruto. So tumezo, si kila mtu anajua Ruto ni uongo. So hata hizo ni hatujui ya ukweli alitoa ama hakutoa. Na mimi ninajua Ruto atoe 20 million sadaka, ulisikia wapi? Hawezi toa. Hizo ni stori za ajabu, hawezi. Ruto ati pasta amekaa tu chini 20 billion, hizo ni story, hawezi toa, hawezi toa. Na ka pledge 100 billion, na tunaambia ati Kenya kuna pesa. Kama wewe ni mnyonge utanyongeka zaidi, na wewe ndio utatumika. Sasa hivi wayuko waongei, wako Karen. Ikifika 2026 wako Soweto, wako Mathare kwa wajinga. Sasa hii hakuna kelele, wako wanakula vizuri, chakula wanapaka, hawana shida na nyinyi. Ikifika 2026 pop, kuna mjinga Island, mjinga anapewa 200. Wewe unapiga Ruto hapa, utapewa 200 pap kwa barabara. Ruto 200 tu.
Rudia, rudia tena.
Wanasiasa sio wabaya, ni sisi ndio wabaya. Raila aliuza sera zake, akasema atapeana kila kitu. Na Raila Amolo Odinga, mimi kama Mos nitakuunga mkono 2027 with one condition. Maybe William Samoei Ruto aseme, mimi kama William Samoei Ruto nime step down, nimemwachia Raila, nitapiga kura asubuhi na mapema. Hiyo nitapiga kura. Lakini Mount Kenya, rafiki ya Raila saa hii, na mimi mmoja nataka MCA karibu. Hizo jinga ati pip kwa mlango ya Raila, ati umetosa, umetosa. Raila usijibutu. Kila mtu acheze kwa mlango yake. Si nyinyi mlisema president ni ndugu ya Yesu? Ndugu ya Yesu toka nitoke. Si uchawi, ni maombi. Saa hii si uchawi. Yesu imekuwa saitani. Hiyo Yesu yenyu ndio sahihi. Sisi tunaibudu na tuko tayari kuacha sahi. Watu wa Mount Kenya, mkichukua Raila ati mnataka kuwa president ya Kenya, ni kura yenyu. Sisi hatuko tayari kusimamisha mtu 2027. Tumechoka na stress. Tuibie tena mara saba. Ati hiyo Omosh 1 hour nipige kura, niibe kura yangu ibiwe mara saba. Sipigi. Nakuambia tu ba Ruto taiba. Hakuna mtu anataka Ruto. Naambia free. Ruto atawaiba. Soya Ruto. Nani atamtoa? Ati mtu anakuja hapa kutuambia ati Matiang'i. Wakisii tunawapenda zaidi, lakini kwa saa hii muzae mkuwa wengi bado. Mr. Speaker, ya mwisho nikimalizia, mambo ya siasa, mambo ya ODM. ODM ni party yetu, na kitu kama ni mbaya tunakaa chini kama wana ODM, hatufai tuonyeshe hadharani, na hiyo ndio party, na unalazimishwa lazima ukae kwa ODM, na kama hutaki kukaa kwa ODM, tengeneza party yako. Ukitupata huko utupige. Sisi party yetu ni moja, party yetu ni moja, ni ODM. Mpaka siku party inakuwa, mpaka siku Raila Amolo Odinga atatuambia mimi nimechoka, naenda mbinguni na sababu nimewachia party, tutalinda. Ati sasa unataka kuvunja meza wewe, mnataka kuvunja meza ya Raila? Wewe mnataka kuvunja meza ya Raila? Kujeni,
Piga rungu.
unanipata. Mr. Speaker, nikimalizia, niko na Mr. Speaker, nikimalizia, niko na mtoto yangu ni mgonjwa, by the way, inafaa nimpeleke operation Monday. Kuna vitu zingine inafikanga, nilichukua kama hiyo ni kitu normal. By Monday Monday ni kesho. So maybe kama kuna daktari yote pia bado mwenye anaweza nisaidia, unajua madaktari ni wengi, mwenye anaweza nisaidia nisimpeleke operation bado, unaweza chukua namba yangu, ni just tu ni usaidizi tu kunisaidia. Namba yangu ni 0707 02 08 18. Piga hiyo namba just tu 0707 02 08 18.
Sawa, songa.